Kuna chali mmoja alikuwa anamuita Ling Chang. Huyo naye pia alikuwa na uwezo mkubwa na ni wale ambao ni ile nuru ya Flying Daggers ambao alikuwa akiwakilisha ule ukoo wa daga. Unacheki hiyo ndo daga yenyewe hiyo. Kisu ambao kina unaona kinavyopaa ni kisu cha ajabu sana mtu wangu, kinabadilika vile ambavyo inavyotakiwa. Mwamba alikuwa anakidundiza dundiza namna alafu akakiweka mkao. Hiyo ndo daga yenyewe. Legend of the Flying Daggers. Moto ndo hapo mtu wangu. Na tunapewa utangulizi. Ucheki mambo hayo. Hivyo visu ni balaa. Kwanza sio kwa kukutana nao daggers, maana ni hatari. Nacheki hiyo ngoma. Kisu kimoja mzee, yani kine yani mbwembwe zaidi ya milioni 900. Che. Ilipigwa hapo chini kwanza ikatanya hiyo maji mzee. Mpaka maji yenyewe ile liganda pale pale. Che. Pitia hivyo visu hivyo, unaambia visu ni balaa. Nikakutana hapo katikati mtu wangu, ilitokea bonge ya mlipuko. Pale pale akachomoka huyo raia mmoja ni msala. Akarudisha vile visu. Mwamba akajua atakuwa ni bibie huyu. Binti akachomoza katika yale maji. Unaambiwa binti ni balaa, anatembea juu ya maji binti, wewe amini mambo hayo. Anatembea juu ya maji. Binti ni msala vibaya. Huyo hapo bibie. Kamfuata Ling Chang. Na bibie anamuita Shishi. Alirudisha vile visu na alikuwa ni yani Shishi alimwambia Ling Cheng.
曼青，父死于你父之手，是我
Huko mwenyewe huko unafanya mambo yako bila kufikiria upande wa pili.
我娘，
Na isingepaswa ufanye mazoezi kiasi hicho, kwa sababu kwa watu wengine pia inaweza kuwa ni hatari.
我和你
Lakini pia lazima tuweze kulinda ulingo tuliokuwa nao. Ni watu walikuwa wanatoka katika Empire of Zoo.
是向
Sasa alisema lazima tuweze kushirikiana katika hilo.
从你我若在相，
Na lazima ujue unachokifanya. E, tafadhali sana.
要么
Mimi sintoweza kukubali kuyumba kwa namna moja ama nyingine. Lazima kuweza kufika pale ambapo napohitajika.
行，
你别过来，
Usinisogelee.
我本应舍人杀父仇人。
Kwa sababu sasa umeshachagua pengine njia hii hapa, inabidi uweze kuipigania.
你我相爱，相待人的
Mimi sikuwa na nia mbaya. Na mimi niko hapa kwa sababu moja ya kuweka ulinzi na kutafuta mazingira kama ambao ni salama.
今日
Kuna sehemu zingine ambazo hazipaswi kuweza kusogea. Kumbuka kwa hivi sasa kuna watu ambao pia walikuwa wakileta upinzani mzito, hususan pia Imperial City.
想告诉你，我要娶你为妻。
Kwa hiyo lazima tuweze kujua kwamba ulimwengu wetu sisi una utofauti kabisa hata na watu wengine. Mwanamama alikuwa akijaribu kupewa ushauri, anataka kuweza kurudi sehemu ambayo inaweza kuwa ni hatari. Na unachoniambia ni kweli kabisa? Kaambia ndio, yapaswa tushikamane.
行，
Unaona hichi kitu hapa?
如果有一天
Hii ni daga, nafikiri kwamba unaelewa.
不来，
Ni moja kati ya kisu cha pekee na cha ukombozi.
飞刀，
Sio mtu yote anapaswa kuwa nacho, bali ni kisu ambacho itakiwa mtu yote aweze kuwa nacho kama stahili kuwa nacho. Huu ni urithi kutoka kwa warithishaji na ni bahati kutoka kwa wenye bahati hiyo.
行，
Kwa hiyo sio watu wote wamechaguliwa ulimwenguni kuweza kuwa na kitu hichi. Ni kitu special sana.
娶
Kwa hiyo ilibidi kuweza kupewa usia mzito mwanamama, akaambiwa kwamba awe makini. Unaona mambo hayo? Bibi alisema sawa, nitafanya kama ulivyoweza kuniambia. Basi aliambiwa hakuna shida, natakiwa ujiongeze. Jiongeze kama zege au kama zeze, si mchezo. Da. Walikuwa wametoa upande wa pili ana ule mwamba ambaye huyu ni ukoo wa daga anaitwa Ling Cheng.
奉天承运，皇念李探花府
Sasa upande wa pili leo alikuwa anakabidhiwa kitu fulani katika hii ndio himaya yenyewe ambao sheria hizi zinakwendaga kwa vinu tofauti tofauti.
之侠，自闻李探其父，只得正宫文金德
Ling Chang pia alikuwa yuko hapa na alikuwa akiweza kutoa amri hapa.
时
Ni mwamba ambaye alijivisha madaraka katika sehemu hii hapa, na alikuwa anaamini kwamba hakuna kama yeye na ndo msimamizi mkuu kabisa wa Imperial City.
直为为公良辰
Kichwani mwake alikuwa na crown na alikuwa akijaribu kuweza kutoa baadhi ya vitu ambavyo hata vingine viliwashangaza watu kuhusu Ling Chang.
钦此。李公子，
Sasa uangalie mwenyewe barua jinsi inavyoweza kusema, kwa sababu ulikuwa umetoka kujulikana kwamba ulikuwa wapi, pengine ulikuwa na mipango mibaya kuhusu eneo hili.
上，
Kaambia hapana, mbona mimi sina shida yote.
你草民感念圣上，
Na mimi siko tayari kufanya vitu kama hivyo hapo, na siwezi kusema kwamba kuna paswa kupewa adhabu yoyote au kusema kwamba amekukosekana hapo imekuwa ni tatizo.
但草民公主
好，那我就且看。
Sawa, hakuna njia yoyote kama wewe utaweza kukataa kushirikiana na sisi vile ambavyo tunavyotaka. Utapata adhabu. Ni watu ambao nimekuambia wa Imperial City. Kwa hiyo huyu ndo alikuwa kichwa chao, kama vile ndo mfalme mwongozi.
是这么说，
Ni mtu ambaye alikuwa na roho yake ya pekee sana. Kuja upande wa pili kutoa taarifa dogo.
这么说，他是因为上官。
Kwa hiyo na maana kule mambo ulivyopanga amekataa, sema Ling Chang amekataa. Umembana vilivyo.
这奴才就不知。
Nilimwambia pia kwamba anashishiwa na shirikiana akakataa.
我得
Mwanamama anamuita Meya, ni mama wa himaya huyu.
从
Akamwambia lazima tumuondoe kabisa wa Shishi. Shishi lazima tumuondoe kwa sababu ana nguvu ambayo anaimiliki. Kwa hiyo dawa hiyo nguvu ni kwenda kuinyonya. Kwa hiyo kama kweli Ling Chang alikataa kwamba alikutana na Meya kwa siri, alikutana na Shishi kwa siri, lazima tuweze kumuondoa. Ikabidi icheze game ya kuweza kutaka kumuondoa nani? Shishi. Shishi akiwa anamwaza Ling Chang anajikubali, ghafla watu walikuja wakiwa hoi bin tabani. Anasema tumevamiwa mama, kimbia. Wanatoka tu hivi, mishale ikavutwa, kuda dadeki, kuda reda. Chia. Wameshavamiwa tayari, kuna nguvu ambayo wataka kuweza kuichukua kwa Shishi na wamalize kabisa. Alifika ukamanda
我们金钱帮，
akaambia Mheshimiwa Wong Ching, nini paka unaleta watu hapa kwangu?
你们为何
你父收敛不义之财屯
Inaonekana kabisa kwamba wewe ulikuwa umekwenda kinyume na sheria na ilikuwa paswa uweze kupewa adhabu.
慢老巢，今日咱家的宝藏是在
Natakiwa uchukuliwe hapa na lazima iweze kuwa hivyo. Huenda ukahojiwe kisheria, pengine unataka kuweza kuwa mwana mapinduzi au muasi wa taifa hili. Akaambia hapana, mimi sijafaa kosa lote.
出马？
你死了这条
Sasa unaongea sana kuliko vitendo. Cha msingi ni tukubaliane kuondoka hapa, la sivyo tutapiga majeshi yote eneo hili na watu wengi watakufa hapa endapo utaleta ubishi.
德安公主在公主与金钱帮之间，他会怎么选？
Lazima tuondoke wote siku ya leo. Binti ana nguvu fulani ambayo anamiliki ndani ya mwili wake, na hiyo nguvu ni hatari sana, lakini bado alikuwa hajajua kuweza kuibalance vizuri. Isitoshe pia kuna kisu ambacho anacho, kwa anahofia watu wake kuona hicho kisu kuwa ni hatari.
现在保命要紧，他有没有？
Hawa watu ni hatari, ni bora ungekimbia.
你先走。
Kimbia, tutapambana. Pale pale kachua mishale kwanza. Binti akasogea mbele kuzuia ile mishale. Kumbuka binti ndio ile kisu ambayo ni ya flying daggers. Wosa. Akavimba Shishi ana nguvu ya moto ndani ya mwili wake, akapunch vile vitu, akawatumia mioto ya hatari. Unacheki mambo hayo, lakini ile nguvu bado alikuwa hajajua kuibalance. Kwa alitoa nguvu kubwa kupita uwezo wake, alikuta kwamba amefanya tukio kubwa zaidi, nguvu zikakata pale pale.
拿下！
Sasa watu wachinjwe, yote atamsaidia mtu huyo. Binti hataka kuingilia, lakini hakuwa na uwezo wa kuingilia. Kizaazaa. Che. Watu walirengetwa vibaya. Binti alishuhudia yale mauaji, walichinjwa kinyama, mbavu kabisa. Hapana, wai maskini. Lazima hiyo daga iweze kupatikana. Flying dagger hatari sana. Cheki mambo hayo. Mpaka general alikuwa anaweka ulinzi, alipigwa panga za kutosha, akasindikiziwa konde la kifua. Bibi anataka kwenda kutoa msaada, alipigwa pigo moja la moto, akastopishwa pale pale. Hapo lazima akate moto. Alitema supu ya kutosha, tema damu ya kutosha. Alipigwa pigo la moto, na ambalo pigo ni hatari vibaya. Pigo la moto mzee, mzee, pigo la moto ni hatari. Kudadadeke. Ha. Si mchezo. Akawa ameweza kuchukuliwa. Sasa akaletwa mpaka Empire of May. Wow, usipime utawala wa May. Sasa ndipo inapotakiwa kuweza kufanyika mahojiano makali katika sero zenye vitisho vya hatari. Maeneo haya wakati mwingine hata watu huweza kuliwa na tiger. Sasa anakuja mwanamama mmoja huyu ambaye ni kizaazaa.
公主，
Naye sasa aliambiwa, mama karibu sana.
启禀公主，怀有身孕。
Tumeshamleta kama ilivyokuwa ada, lakini binti hajazinduka muda mrefu sana.
不要脸！
Meya akasema hajazinduka.
如此，
Pumbavu huyu. Na tumemsachi pia hakuna daga.
是。
Sasa lazima kuweza kumuinua huyu. Katolewa amri kwanza. Anainuliwa, anazinduliwa kupitia kimbola ya hatari.
你就是上官星，
Vipi, unajisikiaje?
你又是谁？
Anasema kumbe ni wewe. Mama akasogea mbele. Ulikuwa unafikiri ni bibi yako? Eh?
我
Ulikuwa unafikiri ni nani ambaye mwingine labda? Ni mshenzi wewe.
与你
Sema daga ilipo, anasema mimi sijui chochote ambacho unachokiongelea.
无仇，
Na hujui chochote? Msaliti wewe, na ulikuwa unajinadi kupitia nguvu zako.
李公 子勾引的，我将怎么？
Na sasa tutakuonyesha mfano kwamba wewe si chochote na huwezi kwenda sehemu yoyote.
我与曼青相
Jamani, mimi mbona sina tatizo lolote na mtu? Kwa nini mnanikatili kiasi hichi?
是你不
Nimewakosea nini mimi? Hebu niambie kosa niloweza kukosa mpaka kuweza kunifanyia unyama kiasi hichi. Niambie. Nilipigwa kofi moja hiyo. Pumbavu.
这一巴掌我要
Mshenzi usiokuwa na adabu wewe.
该怎么？
Na unajishabiria unafikiri kuna mzazi wako hapa?
还有，与你两情
Sasa wewe utanijua mimi ni nani wewe.
早已接受皇
Nitakupa adhabu ambayo hujawahi kutana nayo.
金钱帮
Mshenzi mkubwa wewe.
焦作与我成亲。
Usiyekuwa na akili.
胡说！
Pumbavu wewe.
我和曼青是不可能是，
Umekuja kuwa msaliti. Unafanya ushetani kwa sababu zipi?
你信不信？
Ushetani eh?
反正你
Ulikuwa bado hujanijua vizuri mimi. Takunyoosha. Utatoka kama ulivyo. Basi mwamba akaminywa. Afuate vile inavyotakiwa. Hakuna kumpa gap. Na Meiya akaondoka. Sasa kinachotokea ndo hicho. Wataalamu wa kunyonya sumu wao wananyonyaga nguvu za watu. Unaambua alimpausha. Cheki game zinavyochezwa. Mama anacheka. Ukiwa na kipawa fulani kwa watu hawa, sio mara ya kwanza. Wanajuaga jinsi ya kuchukua nguvu za mtu, alafu unaachiwa kama ulivyo. Sasa baadaye mwamba alikuja kutaka kujua habari zinazoendelea upande wa pili. Ambia nini shida ya Ling Chong?
是我高攀不上李府吗？
Na kuhusu masuala ya yule mtu usimfikirie.
公主，你误会了。
Nilikuwa tu nataka niweze kujua
曼青愿娶公主。
habari zake.
这是作为上官仙的
Nasema ni sawa kujua, lakini sasa ingepaswa usahau kuanzia hivi sasa. Pengine kama ulikuwa unamficha wakati ule unaulizwa au kutaka kusema chochote, basi kwa hivi sasa usimhesabie tena.
既然就敢赌，
Siku mingi tumekuwa pamoja. Nasema wewe ni mtu ambaye mambo yako umekuwa ukiyafanya kibinafsi binafsi. Hakupenda kushirikiana na mimi hata siku moja. Hela tu katika mawazo hapa na pale, ila yule mtu usimfikirie tena. Sasa mama alinyonywa vibaya. Yaani wenzetu walikuwa na vile vimbola vya kunyonya pawa. Wakati mkali akiwa hapa, binti anatoka kwanza, kaunguzwa shavu vibaya. Mkali anatamani kushuka lakini haikuwezekana kwa sababu zake. Kumbuka Ling Chang huyu ndo mtu alikuwa akimpenda na alimwambia anapaswa akae dunia ya amani. Na sasa leo ameambiwa hawezi kuwa naye tena. Na binti unaambiwa alinyong'onywa vibaya. Yaani alinyong'onywa unyamu unyamu, mambo udambo udambwa. Mkali mwenyewe ilibidi alie.
现在你可以分，
Na huyo msahau tu. Nasema sawa.
那你就要
Wala sio mtu wa kuwa na wewe, sio kiwango chako.
我绝不反悔。
Alisema sawa princess. Kwa sababu wewe Meiya umekuwa ni mtu msimamizi wa eneo hili na umeamua maamuzi hayo. Lakini chozi la mnyonge huwa malipo kwa Mungu Baba.
行，
Na wakati wanasema shishi. Shishi mama. Umeteseka sana. Umeteseka sana mama. Huku analia mwanaume kwa uchungu. Ling Chang alilia sana. Binti anatoka kwenye mvua hajitambui. Kapigwa kimbola kizungumkuti, unaambiwa si mchezo, tashtiti za hatari. Te. Da, binti unaambiwa alitoka hajielewi. Na mkao kwa ajili ya season mpya kabisa, star mkubwa. Siwezi kuambia ni Jet Li ama nani au sio, lakini wewe tulia, utaona mambo yanavyokwenda. Alafu ni ya town, mtu wa Mungu. Jamaa alifosiwa kufunga ndoa kibabe. Unacheki mambo hayo? Na yule Princess Meiya. Lakini alimkosa binti alikuwa akimpenda, ambaye binti huyo basi alikuwa si mwingine ni mtoto wa kike Shishi. Bibi wakati huo alijaribu kusurvive tena, sio vikosi mbadala kusogezwa kwa hapo nyuma, katika moja na mbili, kuweza kwenda kuweka usalama mzito dhidi ya bibie, kwamba je atakuja kurudi kuvunja mapenzi tena ya Princess. Ose. Huku ilikuwa inapigwa ndoa ya kibabe, mama alisema msamehe. Sasa katika himaya hii basi mwana mama alikuwa akipiga ndoa la kibabe namna hiyo. Ni mtoto alioweza kutoka katika uzao wa kibabe sana. Upande wa pili jambia zilikuwa zikilizwa chini kwa chini. Mama alipigwa panga, alipigwa panga asije akaja kuvunja mapenzi, huku ndio anafungwa kibabe. Lakini kumbuka huyu bwana mdogo tunamuona hapa ni uzao wa wale daggers. Huku upande wa pili mzee mama anapambana, alipigwa panga, hiyo panga hiyo hapo. Che. Kule anaambiwa jamani, barikiwe katika mwili mmoja. Huyu anacheka huku ni maumivu, mtu anakula panga, damu zinaruka vibaya. Shishi alipigwa buti ya kifua mpaka alitema koo eti. Da, katua hapo kwenye maji unaambiwa. Alitema supu nzito vibaya. Upande wa pili sasa, mbadala mbadala, siku zikazidi kuweza kusonga nazo. Huku ilikuwa inapigwa sparring ya hatari unaambiwa. Bado ilikuwa ni mtafutano. Mtafuta huyo! Mkamate! Siku zinakwenda, mambo yanazidi kubadilika. Mama kazama mjini. Mtafute huyo. Asiruhusiwe kabisa huyo mbwa. Kwa nini apone? Hawezi kujifungua huyo mtoto. Hawezi kujifungua huyo mtoto. Kumbe mwana mama alikuwa ni mjamzito unaambiwa. Mtafuteni. Mama unaambiwa alisurvive kimeno.
Hatutaki mtoto wa nje ya ndoa huyo. Mtoto wa nje ya ndoa huyo. Sasa wanamtafuta, wanasema sema ulipo ya wara. Taribu mapenzi ya mheshimiwa. Da. Iko namba moja chafu ikageuka namna hiyo, imefunga hapo juu kibwebwe namna hiyo. Amejivalia kininja huko na watu wake. Unaambia tone likadondoka hapo chini. Wanamtafuta. Mimba inazidi kukua. Wakati huo kumbuka, daga ama ile beto mwanamama ndo alikuwa nayo. Kauli iliyomuuma zaidi ni kuitwa yani awara. Hawezi kuleta mtoto wa nje ya ndoa wakati mwenye mali tayari ana mali nyingine na yupo ndani ya ndoa. Kuda deki, kuda reda. Alichomoza mwanamama, alikuwa ni binti mmoja ambaye ana kiwango kizuri, lakini sasa walishapindua makazi yake, walipindua. Bahati mbaya sasa akiwa katika sehemu hii, uchungu ulimzidi pale pale, unaambiwa. Jikuta sasa katika hali ya kutaka kujifungua bila mtu wote, unaambiwa. Che. Da. Bibi alipanua miguu pale pale. Huwezi amini miujiza ya Mungu mzee. Che. Damu tu ndo zilikuwa zikionekana zinatoka. Mama alijikaza vibaya. Alijikaza vibaya, unaambiwa mwana mama. Jikaza kishenzi mtu wangu. Anapushi kile kiumbe. Kwa mbele kulikuwa kuna sanamu fulani. Kelele tu ndo zilisikika. Yaani mama unaambiwa alijifungua kiroho mbaya. Ghafla sauti ya mtoto. Wakati huo mkali basi baada ya kuweza kufunga ndoa na princess, kwenye dirisha hapo unaambiwa kuna raia mmoja aliingia. Hey, huyo raia alikuja na hasira mbaya mbaya. Alikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye ni mlinzi na wa bibi, anataka kumchinja.
你先听我说，
Shida nini wewe shemeji? Pumbavu wewe. Umempa mimba bibi, umemwacha anateseka mbwa wewe.
德安公主就是荣华富
Na amejifungua kule. Wewe umefunga ndoa huku shetani umelaaniwa wewe. Aliposikia habari hizo alishangaa.
报仇。
Kumbe alikuwa na ujauzito wangu, alipigwa panga, alishindwa hata kuweza kuzuia. Lakini sasa hivi sasa tayari ni mwanaume.
废话，
Kajifungua kweli, kitu inazamishwa na kuwa mbwa ya shemeji. Ah, alikuja mwalimu mmoja akazuia ngoma hiyo. Ilibidi jamaa escape.
结束，
Sasa anasema nina mtoto. Wewe unasemaje?
结束，
Nimepata habari kwamba mwanamke wangu wa kwanza kabisa tayari Shishi amejifungua. Hebu fuatilia mambo mzee. Akasema sawa. Shishi kumbe akufa. Shishi unaambiwa alijifungua kimeno. Lakini baadaye ilibidi kukaza tu, huyu ni mtoto wa Ling Chang.
孩子，
Na baadaye alimwambia kitu kimoja. Mtoto huyo aliitwa Meng Chang. Alimwambia utaitwa Meng Chang ama Mea Chang. Usiwaze kuhusu masuala ya baba, mimi ndo babako, mimi ndo mamako. Na hii sura yangu hawataweza kuiona tena ulimwenguni. Nitaishi katika mfumo tofauti kabisa. Kwa sababu sasa wamesema mimi sistahili kabisa kuweza kuwa mwenye mtoto huyo.
怎么会突然府中？公主，用力，用力，
Pande wa pili tunasikia tu mama sasa zamu yake ilipofika anaambiwa pushi.
用点力，孩子的头快出来了，
Pushi kidogo, mtoto huyo anatoka.
再用力，呀啊啊！
Pushi. Maumivu makali.
公主是小少爷，
Kama ilivyokuwa ada na utazaa kwa uchungu, manige tutatafuta kwa balaa, si mchezo. Da.
不好，
Tafuta kwa jasho mbaya mbaya.
公主就晕过去了。
Basi mtoto alisikika akilia.
你们快点，
Hatimaye habari zinasambaa sasa katika jumba la kifalme.
多灾多难，这会又晕了。好了，你别啰嗦了。我告诉你啊，若是公主有什么事，我们都得死。
Watu walikuwa wakipita huku na huko. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa tayari yuko hapa na aliona yote ambayo alikuwa akijiri mwanamama huyo. Sasa alizama kimya kimya. Cheki mambo hayo. Ni muda mrefu umeweza kupita sasa. Alizama hapo ndani kama bifu ni kuliendeleza. Usikane akafanya unyama kiasi hicho. Amejifungua akacheki wapi ambapo alipo. Cheki pale ni damu tu. Anajaribu kukumbuka kitu alichoweza kufanya ule unyama. Afu huyu mbwa akawa anacheka tu. Huyu ndo alimchukulia mwanaume wake. Naye akaenda kuteseka kwa uchungu huko. Alafu leo eti kimezaa sijui mtoto uko wapi. Nataka kumchinja. Mara ghafla akasikia sauti ya mtoto. Mtoto huyo hapo analia, ilibidi amtulize. Mtoto mwenyewe unaambiwa ni mnigi, yani ni mgumu kweli, anaruka hadi somersault eti. Tamani sana kumuua huyu mtu, sasa kaona ngoja. Ngoja. Alichoamua, ogopa wezi amini, hatujui kuhusu mambo yake ilikuwaje. Lakini unaambiwa alichomoza mwanamama na mwamvuli mzito. Sijui kilichoweza kutokea kule ni kitu gani.
Ngoni ilikuwa tayari na kamzigo fulani. Katupa mwamvuli pembeni. Sababu sasa mtu unayempenda anapofikia hatua anapoweza kuanzisha tawi lingine katika familia, lazima mtu uweze ku give up. Unaona mambo haya. Hapo sasa alipoweza kuwa bibi Shishi, aligeuka tena kwa mara nyingine. Alisema kitu kimoja, kwa sababu umeforce kumchukua mtu nimpendaye na umelazimika paka ukazaa naye, ni sio mbaya, hii ni dunia, kuna leo na kesho.
西宫是别慢气，
Ila sasa mimi sio awara,
你我陌路
naamini kwamba siku itakapofika mambo yote yatakuwa dhahiri, na kiumbe kilichokuja kwenye ulimwengu kitakuja kulipiza dhidi ya mambo yote.
俱
Alitupa mwamvuli, unaambua pale mwanamama akaamua kusebenza mbele. Sasa basi muda ulienda, hatimaye siku nyingine tena, miaka mingine. Haya bwana, leo ilikuwa kuna sherehe sherehe fulani kuaga nazo. Choma choma mabaruti na nini. Cheki mambo haya. Si mchezo. Kuna mwamba mmoja alizama hapa. Kumbuka imepita muda mrefu, sio miaka miwili au mmoja. Ishapita miaka kama 20 hivi. Sasa kuna chali mmoja kaja hapa kuanja. Hapa anapoiba kuna binti mwingine naye pia alikuwa anaiba. Huyo binti wanamuita Lili. Sasa huyu chali, huwezi amini mambo, lakini ndo habari yenyewe hiyo utamuona. Mei Chang mwenyewe ameshakuwa mtu mzima. Sasa amekuja kupora hapa. Yaani kumbuka wewe amezaliwa kwenye ule uzao wa dragon. Sasa uzao wa dragon yani ule uzao wa zile daggers. Kwa hiyo naye ana ile damu ya kidaggers daggers, kwa hiyo usishangae. Kuna kitu akawa anatafuta hapa. Sasa binti naye kaiba, ananyata kutoropoka. Huko nje kuna sherehe, wakapamiana wa vibaka wawili. Hey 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 hey. Ah, wewe wewe mbeba nini hapa?
你怎么穿成？
你管？
Ah, kaambia na kuhusu nini?
你真的来了？
Mimi nimekuja tu hapa ni nyumbani. Hebu cheki.
哎，给你，
Hebu cheki hapa.
哎，这是我一直很想要的那，把它买下。
Niache hapa ni nzuri sana. Huyu ndo Mei Chang mwenyewe ameshakuwa mkubwa.
哥们儿的大喜之。
Akaambia sasa mimi kuna kitu nimekuja kukitafuta hapa. Pengine uchukue hicho unipatie hicho kifuru chako ni sache. Hapana, siwezi kupa.
哎，你眼看就要嫁，你注意一下你说话的态度。
Huwezi? Acha kujifanya mjanja. Ni bora unipatie kwanza nione.
这些都不用，
Akaambia siwezi kupa kabisa.
我跟我自己。
Nafikiri mimi ni mtoto, nikupe kabisa eti ushike.
你是来，
Uje unigeuke mimi. Mimi sio boya eh. Bye. Wewe tulia tulia, mimi sina shida ya kuiba.
你爹这，
Kutoka hapo nje ni msala. Kuna kitu kimoja tu mimi nakitafuta, hebu tuende hivi.
你不是来带我逃婚？
Yaani mimi tumekutana pafu niende na wewe?
我来恭喜你啊！
Na kwani mimi na shida gani?
你说实话
We, shika ile kibanio lako kwanza, usinidanganye mimi. Unajua a.
啊，
哎呀，告诉你吧，今天来是要找回那。
Aya basi tulia. Tuache kelele hapa ndani yenyewe, tukishika wote ni waizi. Unataka kuchukua kifurushi yangu eh?
给你的。
Huwezi kuichukua, nimeshakwambia. Nje sherehe zinaendelea. Unajua Wachina wanakuwaga wana mambo yao ya kimambo mambo.
哎，方小来了，老爷，
Kwa sasa wanakuja wa ususi.
方小姐，
Wamefika jamani, wamefika.
请出来。
Karibuni sana. Ni mambo ya bibi harusi na bwana harusi hayo. Akatolewa mtu. Mara akateleza puf. Ah! Bibi harusi bwana. Huku ndani sasa wamekaa wametulia.
啊，
Naomba mimi sikupi eti.
我问你，如
Ah, nafikiri mimi ni kichaa, siwezi kupa usachi ngoma.
个龙凤环当嫁妆，
Utanisamee. Tumekutana kimjini mjini, tuachane kimjini. Akaambia hapana, sio hivyo.
再告诉你，哎呀，你就看在
Nielewe, niache. Mimi naangalia tu, sichukui kitu yote, kuna kitu kimoja nakitafuta.
惩罚的份上，把那对
Sasa uniruhusu, sio kwa ubaya bwana.
那你是为了我龙凤环？
Hapana, siwezi kukuruhusu mimi kwa sababu sikuelewi kabisa. Hii ngoma siwezi kukupa.
当然，你是为了我来的，
Utoe, asema sitoi. Nafikiri mimi ni mjinga tu niweze kukupa hivi hivi.
我们做个交易好吧？
Sasa lazima unipatie bwana.
逃婚，你把那对环。
Naomba nipatie basi. Alafu nitakwambia kitu kizuri.
谁要跟你？
Kitu kizuri utajua mwenyewe.
既然偏不，
Mimi siwezi kukubali kukupa. Unafikiri mimi ni mjinga eh? Basi huku mtu anaingizwa kwenye usafiri eti bibi harusi. Akafunika kasura pap.
哎，等等，
Ngoja kwanza. Sasa katika hali ya kumkagua akamvua chap.
老爷，
怎么会是你？
Wewe vipi wewe?
我穿上这身
Jamani mimi.
小姐去哪儿？
Wewe mbona umetoka kufanyaje kule ndani?
服，说去长
Nimeamua tu kutoa support. Pumbavu. Sasa ndugu yako uko wapi? Mimi najua ni yeye. Kumbe mshenzi mshenzi upande wa pili. Sasa tunaona Lili analeta maseke. Hebu tuangalie kama Lili ndo alikuwa anapaswa kwenda kwenye hiyo harusi kuolewa. Yupo fiti Lili, acha aanze kumuonyesha Meichang. Meichang akajui ngumi vizuri bwana. Na anataka kuna vitu fulani. Kumbuka ni ukoo wa Daggers, kwa hiyo ana hazina yake pia ambayo ipo, lakini bado muda wake hujafika. Akambinua bibie, wakashika huku na huku, vuta nikuvute, kajikaza kinyama.
放手！
Nafikiri nitakuachia na mimi sikuachii.
不要！
Achia, siachia, achia. Vitu vikamwagika vyote hapo chini. Bahati nzuri kulivyomwagika zikapatikana zile bangili za chata za aina dragon, ndio hizo hapo. Nafikiri tunakumbuka hivyo, ndio vile pale mwanzo tuliviona. Huyu seli yake ni ya dragon. Wakati anakimbia mama Lili ni balaa. Ana hiyo mzee, hiyo cheni yake hiyo dragon ya kimambo. Yaani alimpiga ikamfunga mguu. Babako alipotua chini hana bahati.
反了，这是
Sasa wanamtafuta ameenda wapi Lili?
都弄这个
Atafutwe kwa sababu alikuwa anapaswa kuolewa. Sio kukaa nyumbani kila siku kuwa chizi na uwizi huku.
想偷我的龙凤环？
Leta hivi tuambie, hapana sikupi.
走
Nifungue kwanza hapa. Ni vya nini sasa? We, na sio lazima ujue.
你敬酒不吃 吃。既然这样，我们只有一
Wetulia. Nitakwambia kwa wakati mwingine, lakini sio sasa hivi.
两散。
Wewe unanisingua mimi wewe. Unafikiri mimi nakutania? Mwizi jamani, mwizi, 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 akazibwa mdomo. Jamani mwizi. Sasa nendeni kule.
快来人呐！快跑啊！
Sasa kuzungukwa pale.
小鬼快跑了！你们这是干什么？
Hebu simameni wote.
爹，
Sasa baba.
别跌了！
Baba tena.
还不赶快
Kamata huyo. Kabilisha mchizi ndio hiyo matatizo.
站住！我这边跑！
Njoo kwa huku bana. Kabinti nacho kanakimbia kanatoroka. Sasa hatujui kama ndo katoto ambacho baba anakahitaji. Ila tutajua. Mkamate huyo, mkamate. Si mchezo. Baba anamkimbiza huyo. Hakuna kutoroka, huyu naye anamwambia njoo huku, akijua wote vibaka. Mzee huyo, si umri umeenda.
哥哥，你真是气死我了！
Mzuieni huyo asiende mahali popote. Wakaja kwa hapa. Mwamba akawasukumia ngoma hizo. Cheki mambo haya. Wakakutana nacho. Mzee naye akafunikwa pale pale. Mpaka waje watoke, kuna mtu kweli?
追！给我追！
Wakamate hao. Na sasa walikimbia. Kimbia sana.
那你
Kamata, kamata. Akawamwagia hapo chini, wakikanyaga hizo punje watapigaje mikalio chini. Au. Kudu. Aliwacheka kweli kweli.
找他们俩！
Asa atakulipa hao jamaa. Mimi sihusiki, mzee naye huyo.
你们这些人，不管是谁，
Jamani nyinyi. Msinikimbize mimi hivi, umri wangu umekwenda sana.
老爷我
Mtulie sasa. Mko chini ya ulinzi nyie.
20两。
Pumbavu. Mwamba anakimbia kimbia kwa mbele. Kuna raia sasa wakakutana nao. Hapo utafanyaje? Wako wengi kinyama. Watu wanataka kuwashika wote kwa sababu kuna zawadi ndio wanaweza wakapewa. Jambo akapiga hesabu sita kwaje. Wakadako.
老实待着，别耍。
Kwanza wewe ni kibaka, unaingilia mambo ambayo hayakuhusu.
你呀，你做件事我怎么嫁？
Na wewe umefanya upuuzi gani wewe? Nilikwambieje?
还有你，都是你坏了我的好事。
Na wewe. Wewe unafikiri mimi ni mwizi kama wewe? Mimi nilikuwa nataka nichukue virago vyangu niondoke.
那个龙凤环，
Mshenzi wewe, umekuja kunisababishia paka nimefeli mission yangu.
真的不想嫁，
Acha basi makelele, wewe usiwaze, mambo itakaa sawa.
今天嫁不出
Kumbuka ni mkali ambaye tulimuona katika season wanaita Bloodbath Island.
啊，
你能在我爹面前耍什么花样吗？
Mimi siwezi kukusikiliza kwa sababu wewe ni mpumbavu.
想嫁就嫁吧，你去吧去吧。
Mpumbavu tena? Wakati nimekusaidia, nenda basi.
我相信我要怎么做？
Umemsaidia nani? Wakati tumekamatwa kwa uzembe wako.
总之一会儿不管发生，
Acha kelele basi.
你一句话都
Na tujue kwamba hapa tutakukaje ndio kitu muhimu. Sawa eh?
哦。
贤婿来了，岳丈大人，吉时已到。
Basi bwana harusi naye anamuulizia mchumba wake. Naambua yupo. Mara ghafla, ache mkuu, ache mkuu.
哇，高成这样，真是一表人才，学富五车，才
Ah, ni wewe. Wewe. Nimekuja hapa sio unaniharibia mambo yangu na mpenzi wangu.
江公子，你要为我做主。
Nisaidie tena, asante kwa kuja. We toka.
有何冤？
Huyu sio mpenzi wake. Anadanganya.
且听他慢慢道。
Mbona akasema ni mtu wake? Ase mzee akasogezwa pembeni.
你爹江知县也是我们山
Huyu ni mwanamke wangu. Nipo naye muda mrefu sana, watu wote wanajua hawa.
的。
Tafadhali.
奈何？
Sasa nachokuomba kitu kimoja.
哦，我先介绍一下，我父姓上官，
Uweze kutusamee. Itolewe nafasi hata muda fulani kwa sababu kuforce mapenzi ni jambo la hatari.
与方家小
Hebu sogea hapa.
方可可说是青梅竹，
Huyu mtu unavyomuona sio mtu ambaye unaweza kuishi naye kwa hivi sasa.
恩爱爱，甜甜蜜。
Yaani sio kabisa.
其实我们两个早就已经
Lazima uwe mpole.
私定终身了。
Lakini mama, sasa tutafanyaje? Hapana.
什么时候私定终身的？
Asiharibu ndoa huyu.
听他的，什么还是骗你的？
Huyu hawana mahusiano. Hawana mahusiano, akaambia ameniambia hapa.
哎呀，你等会儿，等会儿，
Wana mahusiano. Mzee akawa aleta mdomo mdomo, tayari ndoa ishaharibika.
家道中落，
Anaambia bwana harusi kwamba yule ni mtu wako na hivi na hivi.
两家身份悬，感情自然不足与外人道。
Tunaharibu mpango unavyokwenda. Ni kizaazaa.
所以方老爷他把可可许配给他人，我上官坏虽然身无分文，也没有半亩良田，但是可可是我心爱的人，我又怎么可以让她嫁给别人呢？
Haya bwana.
岳丈，你这个小子，方老爷，你为何不早说？真是斯文扫地！此事我自会禀明父亲，这桩婚事就此作罢。不，不是这样，你听我说。
Jamaa alivuruga vibaya. Mzee anatetea lakini wapi?
方姑娘，生无缘，
Hawa hawana mahusiano wote. Amekushasema wana mahusiano. Huyu mtoto ni shetani huyu. Anakuja kuharibu mipango wakati hata hawana mahusiano.
想祝福你们。
Basi ngoja nitakuja siku nyingine. Bwana harusi!
慢走啊，江公主。
Subiri bibi harusi, bwana harusi. Sasa ameharibu.
从屋里去。
Mbavu huyu. Kafungiwe ndani. Kaambia asante, poa. Na wewe panya wewe unasema poa. Unaye ataitisho huyu. Mzee misho mwizi.
不要走啊！
Mzee alikasirika.
气死我！
Nataka kumfungisha ndoa binti maana amezidi ukorofi.
已经找到上官仙。
Upande wa pili sasa kuna mwamba mmoja alikuwa akipewa habari. Alikuwa bado akizidi kufuatilia habari kadha wa kadha.
上官仙这女人极为狡猾，每次都让她给跑掉。希望这次
Anasema ni muda mrefu sana umepita, lakini bado ilikuwa ni tatizo kwa sababu hata majibu alikuwa hajaweza kuyapata na kuweza kujua situations zinavyokwenda.
好像人这次绝对不会辜负公。
Lakini mwamba aliambiwa usijali.
更重要的，
Hakuna haja ya kuwa na wasiwasi wote. Huu ndio ule mkali kipindi hicho alikuwa ni bonge ya nyang'ao.
一定要把金
Haya kale ambacho kanatokea katika ile empire ambacho kanasimamia Imperial City.
回来。
Sasa wakati huo Chalindo huyu hapa, kumbuka damu inafukuziwa kwa sababu pia ilikuwa itakiwa kabisa mtoto azaliwe. Siku nyingine tena ikawa imefika. Basi mama, sasa hii hapa ndio damu halisi ya babake. Umeshaelewa anachomaanisha eh? Sababu babake ni daga. Sasa hapo katika misitu wanasogea mbele yao hao wakali wa hizi kazi, alafu wamekupigia maski nyeusi. Kumbuka mwana mama anawindwa vibaya na huyu mtoto ndo Meichang mwenyewe. Sasa mamake lazima awe hatarini.
来，
Haya, kula.
谢谢娘。
Nasema asante.
为了找这个龙凤环，
Nisamehe kwa yote uliopata kuweza kutokea.
你是怎么知道环的下？
Kwa sababu sikupenda ufanye vitu kama hivyo.
其实娘为
Anaambia sikiliza mama, wewe hata usiwe na wasiwasi.
上次我把那个
Nilifanya tu hivi kwa sababu zake.
啊，
Roho yangu ilinituma nikachukua vitu hivi. Lakini sio kwa maana kwamba nakudharau, hapana.
后来我就一直打听，
Yaani usije ukaona kama nakudharau kabisa, bali wewe amini kwamba mwanao anakupenda na kila siku atakuwa yuko hapa kwa sababu yako.
终于发现落在所以大婚
Kwa sababu hakuna sehemu yote ambayo unaweza kushika zaidi ya kwako. Ndio maana kuombea maisha marefu.
还是被人给发现。
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wote mama.
是不好好练功，
Sipendi ufanye vitu kama hivyo. Vitakuhatarisha maisha yako.
直接死在外面算了。
Na huwezi kujua.
吃吧。
我知错了。
Sasa angalia mambo hayo. Dogo akasema sawa. Akicheki hivi vitu ni chata kabisa. Sasa wakati huo anavamiwa, tayari kuna kikosi ishafika hapa. Au vampire. Alafu kwa jamaa mmoja kwa mbele akavaa maski kapunguza. Mama alishajua kabisa ni hatari, ni watu wabaya.
啊？
Pengine walikuwa wanakufuatilia. Sasa kama mkao kwa ajili ya kuchoropoka hapa. Cheza tauawa.
Anakuja mama akatoka.
你果然躲在这里，我们找你找的好，
Ni muda mrefu sana imekuwa nikiweza kukuinda.
了这么多年，
Shida yako ni nini?
赶紧交出金钱。
Anasema ni mambo ya visasi vya miaka 20 iliyopita kuweza kupita.
我金钱帮的藏宝图，这种
Mimi nimejitenga na ulimwengu kwa maana sikutaka matatizo na mtu yoyote. Imefikiaje mpaka kutaka kuja kunitafuta na kuhatarisha maisha yangu?
来拿。
Mwamba akachomoa panga. Sasa mama ni mshenzi wa mapigo mbaya. Sio kwamba walimnyonya sumu ndo watamuweza mwana mama Shishi. Hayuko fiti sana kumbuka, kwa sababu ile nguvu yake ilishanyonywa. Bibi anajaribu kuweza kuzuia pigo kwenye kifua. Dogo akasema mama. Alikwenda akazuia ngome ikazama namna hiyo. Sindikizwa na buti moja ya hatari. Sasa shangaa, mwanangu. Mwanangu.
你别管我，
Anasema mama, kimbia niache hapa. Wakawa wamewekwa mtu kati.
不容易。
Unafikiri ninyi mtaachiwa? Chia mishale, piga mishale paka wafi hao. Mishale hii hapa. Mama akazuia, ikapita kwake ase. Mshale hapo ulipita kwa mama yake. Kumbuka mama ana ile daga ambayo daga pia inatafutwa sana. Mama ana nguvu ya mwisho, aliamua kumalizia nguvu kwa staili hii hapo. Kusanya na moto, kumbuka ana nguvu ya moto. Kusababisha bonge ya mlipuko pale. Sasa mama aliweka moto pale akawachoma wengine moto kimeujiza namna hiyo. Akamwambia mwanangu, sasa cha msingi ni kukimbia. Mshale ulikushapita. Na jamaa anasema wafuatwe hawa. Wafuatwe kabisa, unawapaka poda ni wakina nani hao? Vita ilipigwa mpaka asubuhi ndani ya misitu na mboni msanambe. Ndani ya misitu ni msanambe, ni kisanganga. Cheki mambo haya. Hakuna kuweza kuwasubiria. Ghafla walikuja wanaitwaga White Air Flying.